Wa shetani. Ili ni agizo langu kwako. Hakikisha unakusanya kila kinachokuhusu kutoka kwa wanadamu.
Kwa asilimia kubwa tayari nimeshakusanya kila kitu kinachonihusu na mpaka ule mkoba ninao.
Vizuri sana. Kipo kitu kingine kwa wanadamu. Ipo chupa ndogo ambayo inaweza kukudhibiti wewe, lakini yupo mtu hatari sana kwako. Akiweza kuipata hiyo chupa, atakufanya uweze kukaa kwa muda mfupi hapa duniani. Hakikisha unaipata hiyo chupa haraka iwezekanavyo.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu.
Leo ndio mara yangu ya mwanzo na ya mwisho kuja kwenu kukosa kile nilichokiagiza. Bibi yako hawezi kupona hadi upambane na uilete dawa sahihi katika mikono yangu, la sivyo atakufa.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh kifutu, akifutu.
Hansi, kama unavyofahamu, Zinduna ipo katika mikono ya watu wabaya. Sasa na sisi ni lazima tufanye huo ubaya, maana ubaya hauna kwao. Tafasiri ya sasa, ubaya ubwela. Katika hichi kitambara cheusi kuna chupa ina dawa, na hiyo dawa nimeifanyia mabadiliko. Unatakiwa uende ukamkabidhi cha usiku, na kabla haujamkabidhi hakikisha amekukabidhi Zinduna, ndipo umpe hichi kichupa. Mwelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Naomba ufanye hivyo ili tuweze kumwokoa Zinduna.
Sawa.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh kifutu, akifutu.
Napata maumivu makali sana mjukuu wangu. Nipe hayo mafuta. Nakumbuka ulishawahi kufanya miaka ya nyuma kama hivi, ukasababisha niishi kwenye kifungo kwa muda mrefu sana, na leo nataka kurudia tena, si ndio Bikunza? Hii dawa sio yenyewe, kuna mabadiliko yamefanyika.
Oh, kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh, kifutu, akifutu.
Babu, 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 Mzee Gonga, Mzee Gonga.
Akifutu, oh, kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh,
Bibi, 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 bibi.
Cha usiku mjukuu wangu, nilikuwa na lengo la kumrudia Mola wangu miaka ya hivi karibuni, lakini nimejikuta namtumikia shetani kwa muda mrefu sasa, na zaidi na zaidi nazidi tu kumkosea Mola wangu. Chaguo pekee nililokuwa nalo ni kuhakikisha napambana na kuupata ule mkoba wa kichawi ili kuhakikisha namwangamiza kabisa Kifutu. Lakini imekuwa ni tofauti kubwa kwangu, na leo hii naambulia kifo.
Bibi, bibi, usiseme hivyo, mbona huwezi kufa. Sawa bibi, bibi yangu, bibi, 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 huwezi kufa, mimi najua unaamka, si ndio? Eh, bibi, bibi amka, bibi, bibi amka basi, bibi. Bibi yangu amka bwana, bibi wewe amka, bibi wewe, bibi wewe, bibi amka. Bibi.
Akifutu, oh, kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh, kifutu, akifutu.
Cha usiku, dawa ya msaliti siku zote ni kifo tu. Nilitamani sana kuona bibi yako akikalia kile kiti cha enzi ili aweze kuwa mmiliki wa tawala zote za kichawi hapa duniani, lakini akawa msaliti dhidi yangu, nami nikampa alichostahili kupata. Na hapo ulimwenguni ni wachache sana waliopata nafasi ya kuweza kuiona sura yangu, lakini wakataka kuitumia nafasi hiyo kuweza kujipima ubavu na mimi, lakini walishindwa. Ukimsaliti Mungu wako utaadhibiwa, ukinisaliti na mimi pia utaadhibiwa. Kama tuliweza kuwashawishi pale Edeni na mkala tunda na kumkosea Mola wenu, tutashindwa vipi tukiwa hapa duniani? Jiandae na wewe.
Akifutu, oh, kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh, kifutu, akifutu.
Kifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh
Mwanangu, kama Kifu habari yake imekwisha, basi kila kitu kinachomhusu Kifu kimeshakwisha. Kilichopo hapa mbele yetu ni kwenda kuchoma vitu vyote vya kichawi vilivyokuwa vikimilikiwa na marehemu bibi yenu.
Sawa mwinyimkuu, nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa. Zinduna, naomba unisikilize hichi ninachokwambia. Huyu ni ndugu yako, huyu ni dada yako. Hautakiwi kumtenga kwa chochote kile ulichokisikia kwa masikio yako au kukiona kwa macho yako.
Sawa mwinyimkuu, nashukuru sana na kuahidi sitoweza kumtenga ndugu yangu wala kumnyanyapaa kwa kile nilichokiona wala kukisikia katika masikio yangu.
Sawa. Sawa.
Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati. Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Saliti wa mapenzi na ushiriki, na kwenye kijiji amani iko wapi? Taka utajiri ndio inaosababisha.